Joining me now is Ian Wafula, who is at Mzee Ojwang's homestead, and I'm sure many of us by now do know that we lost the very, very famous and popular Mzee Ojwang, who died of pneumonia. So he's going to update us on what's happening at the residence. Now over to you, Ian.
Thank you very much, Michael Gitonga. We are coming to you live from Mzee Ojwang's home, where we're just about to talk to the wife. Quite a somber mood here since morning. We came at 6 a.m. and of course we just found the family in the house, and they were just coming to terms with what exactly happened, losing a husband and a father right yesterday at around 8 p.m. at the Kenyatta National Hospital. I just want to talk to Augusta Wanjiru, who's the wife. They've been living together for 40 years now, so that we can just get to have a look at Mzee Ojwang's life through her eyes. 1971 ndio mlipatana naye, unakumbuka hii kivipi?
1971 ndio tulijuana tukifanya kazi Mata, lakini sasa tulikuja kuoana 1975 ndio nini, nikapata mimba 75, nikazaa 76 first born wangu.
Na
Huyo alikuwa second, kwa vile ule mwingine nini aliniwacha.
nini kilikupendeza kwa Mzee Ojwang?
Hapana, ni hiyo mchekesho, hiyo kuchekesha mtu. Hata wakati tulikuwa huko Mata, kila nurses walikuwa wanampenda kwa vile ni mtu wa furaha, alikuwa na furaha, wanamchekesha kabla hawajamuona wako nasikia mzuri.
Yeye hiyo wakati alikuwa anafanya nini Mata, na alikuwa tu bado anachekesha watu kawaida?
Alikuwa tu anawachekesha, alikuwa tu bado anawachekesha. Nurses wakitembea huko wakimuona wanaanza kumtoroka vile nini, alikuwanga na machekesho.
So mkapendana na yeye, mkaendelea, akaanza kufanya kazi ya TV. Hiyo ilikuwaje?
Hiyo TV hata akija huko 71 bado alikuwa anafanya practice. Ndio sasa alikuwa ameanza, alikuwa anaenda kidogo kidogo, lakini wakati nini, kabla tujakaa pamoja, alikuwa tu bado anaenda tu, lakini haikuwa na nini na moto wakati huo.
Chap chap, tunatoka saa ngapi?
Sasa moto ilianza 1980 ndio hiyo kipindi yao ilianza kuonekana.
So watu wengi wakaanza kuona Vitimbi ukitembea naye kila mahali, watu wanamuita. Ulikuwa umezoea hiyo maisha?
Wakati huo ilikuwa nini, Vitimbi, ni Vitimbi. Wakati huo ilikuwa na jina ingine walikuwa naita, lakini Vitimbi imekuja juzi, sio ya kitambo sana. Wakati walishikana na Mama Kayai ndio walianza hiyo Vitimbi, lakini mbeleni ilikuwa na jina ingine, lakini sikumbuki.
So akaanza kujulikana sana.
Kujulikana kabisa. Na saa hiyo tulikuwa tunaishi huko Makongeni, lakini ile nyumba tulikuwa tunaishi tulikuwa na kanyumba kadogo. Ndio sasa hawa grupu yao wakaongea na mzee president yule wa zamani Moi, ndio sasa akawaambia watu wa manyumba wapatie mzee nini, wampatie nyumba kwa vile hana. Sasa walikuwa wanatakiwa wapewe wote, lakini hawa hata grupu yako wakaambiwa hapana, mpatie mzee kwanza, alafu sisi baadaye. Ndio tukapata hii 1999. Tulikuja hapa 1999. Sasa tulifurahia vile Moi alimfanyia mzuri.
Na wakati huu Mzee Ojwang akitembea kila mahali, watu wanamuita, wewe mwenyewe ulikuwa unasema hapo karibu karibu uchoke na hii maneno. Ilikuwaje?
Najua sana siku anataka tutembee na yeye, lakini saa ile tunatembea naye mimi nilikuwa nachoka. Saa ingine namuacha, najua watu wanataka kumhoji, hata hii kipindi ulianzaje, unajua una akti mzuri. Sasa mimi namwambia hapana, wacha mimi niendage.
Na wakati alikuwa anaenda ku perform mbele ya wakubwa, ulikuwa unaenda na yeye?
Sijawahi kwenda.
Kwa nini?
Muona tu kwa runinga. Nilikuwa namuona kwa runinga. Unajua sikuwa napendelea hiyo nini. Nilikuwa naona kama wanafanya ufusi. Lakini baadaye nikaona kweli ni kazi na ndio inamletea pesa na ndio tunakula. Sasa nikaanza kumpendelea hiyo kipindi yake.
Na unajua watu wanaona ni kama labda serikali haikuchunga Mzee Ojwang vizuri. Wewe unaoneleaje kwa hii mambo?
Wanamchunga mzuri kwa vile sisi unaona hata wakubwa wanampenda sana. Hata wakati huu, wakati Uhuru ako, saidi mama Kayai ameenda, kwa wakati walienda woko ya huyu bibi ya president. Nini wakati mama Kayai aliongea na president alikuwa anamuuliza Mzee Ojwang ako wapi? Anasema mzee ni mgonjwa. Si ndio sasa wakati huo ndio sasa alikuwa amegonjeka jicho. Ndio sasa president akasema ataambia Sonko amshughulikie, ampeleke hosi. Wanampenda sana. Kama hayuko waonangi hiyo kipindi kama inaenda sawa.
Na maybe utuambie mzee alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa mtu wa watu. Alikuwa anapenda watu. Hata kwa nyumba yake anapenda sana watoto wake, hata hawa wachukuu anawapenda sana. Akiingia kwa hii nyumba kila mtu anauliza unataka nini? Unataka soda? Anaambia endeni mnunue mkuje nini mkunywe. Hata anauliza iko nyama? Anasema hakuna. Anaambia endeni mnunue. Sasa alikuwa anapenda watoto wake sana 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 na hawa wachukuu.
So hii wiki umesema mzee alibadilika, ulikuwa umeniambia mzee alibadilika kidogo kuanzia Wednesday. Ni nini kilifanyika?
Hii Wednesday sijui ni kitu gani iliendelea, kwa vile yeye wakati alitoka hosi yeye alikuwa anakula tu mzuri, nampa asubuhi uji, nampa chai na mkate na mayai, lunch napiga nampigia matoke na nyama anakula. Lakini wakati huu mimi nimeshindwa ni kitu gani kuanzia Wednesday nikaona anabadilika, nikimpa uji anasema yeye hataki. Sasa nikashindwa ni nini, lakini alikuwa anasema nasikia tumbo inamuuma na kifua. Sasa ndio hiyo pneumonia nafikiri labda sasa ilikuwa imeanza kuingia kwa nini, kwa mwili.
So that is Augusta Wanjiru, of course. She just gave us a preview of Mzee Ojwang's life, having spent at least 40 years together. She says she never liked the limelight, but Mzee Ojwang never seemed to mind, and very many people, of course, used to celebrate him, having entertained very many households through his popular program Vitimbi, where he acted as a husband to Mama Kayai and also the proprietor of the hotel in which the show was acted from. I am just going to wind up from here. Of course, a somber mood here. The family is still trying to come to terms with what has happened. We're yet to see any burial plans, as the family says they have not made any plans so far. Remember that this just happened yesterday at 8 p.m. Of course, so through the day we shall keep on giving you updates from the home and talking to the family and also other people who worked with Mzee Ojwang. For now, back to you, studio.